Kiduchu mdogo wangu.
Abe kaka.
Hivi siku hizi umekutana nini wewe? Toka jana usiku na kuangalia tu unaweweseka, huna raha, huna amani. Pamekucha umekuja kukaa hapo unajinamia tu, una mawazo. Eh? Tatizo ni nini?
Hakuna shida.
Kiduchu, mimi sijakuzoea kukuona hivi. Mimi najua siku zote unakuwa na furaha, una amani. Nikija hapo unanichangamkia. Alafu leo unaniambia tu hamna tatizo. Ina maana mimi kipofu? Mimi mtoto mdogo? Mimi ni mtu mzima najua baya na zuri. Hebu funguka niambie tatizo ni nini, nijue jinsi gani naweza kulitatua.
Ya Ramazan, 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 Ya Ramazan. Na tufunge kwa imani, na tufunge kwa imani, na tusome Qur'an, kitabu chetu cha dini, tuepukane
Mke wangu. Yaani ukunitii kabisa mimi mumeo, si ndio? Eh? Ukaamua kula daku yote ukapita nayo. Chai ukapita nayo. Eh? Na umesahau kabisa mimi mumeo nimekwambia sijafunga ila nitafunga. Shida iko wapi hapo?
Mume wangu, inamaanisha kumbe ulikuwa serious?
Usielewe nini? Mimi ndo nakuchumia wewe. Na lengo la kukuchumia unifuate mimi kwa sababu hata hiyo pepo yako iko chini ya miguu yangu mimi. Ndio maandiko yanavyosema. Sasa wewe usichokelewa kiko wapi hapo? Alafu labda nikwambie, kwenye hiyo kufunga unasema wewe kuna makumi matatu. Kumi la kwanza, la pili na tatu. Sawa sawa. Na kila hatua na kila kumi moja lina tafasiri yake na maana yake. Kumi la kwanza sijui msamaha, kumi la pili sijui maghfira, kumi la tatu la kutenganishwa na moto wa Mwenyezi Mungu na kuweka katika mambo mema. Sijui umeelewa vizuri.
Pita ndani mrembo.
Utaniambiaje nipite ndani na hali yako unajua kabisa tupo ndani ya mfungo. Mimi hapa nimekuja kwa swala moja tu, nimekuja kuchukua pesa basi. Mambo mengine sina tena.
Achana hayo mambo. Mwezi wa Ramadhani unaongelea. Mbona nishakwambia siku zote? Haina haja ya kulazimisha kitu. Umenielewa sio? Pita ndani bwana.
Mimi nimefuata hapa pesa na sio mambo mengine. Au masuala mimi ya kupita ndani sitaki. Kwa sababu najua kabisa nimefunga. Na nilikwambia kabisa Ramadhani ikifikia kila mtu afanye mambo yake. Hapa nimekuja kwa swala la kuchukua pesa tu basi, sio mambo mengine. Au masuala unayofikiria mimi kichwani kwangu hayapo kabisa. Mimi nimefunga.
Labda nikwambie tu. Kama umekuja kwa lengo la kuchukua pesa tu kwangu mimi na hutaki kupita ndani, sitotoa hiyo pesa. Na kama unaamini funga imeanza kwako wewe, wewe endelea kufunga. Lakini nakwambia tu ukweli. Mimi siwezi kufunga haraka haraka hivi. Kwa sababu najua na mambo mengi ambayo nayafanya na siwezi kuyaacha kwa ghafla kama unavyotaka wewe. Ila light kama tungeelewana mimi na wewe, kila kitu kitaenda sawa. Nachokuomba, pita ndani, la sivyo hiyo pesa mimi siitoi.
Hamna tatizo.
Kiduchu, nitumie lugha gani uweze kunielewa? Hebu kuwa mkweli basi, niambie ukweli. Wewe una matatizo. Hebu zungumza basi nijue shida ni nini mdogo wangu.
Nimeambiwa nikisema nahatarisha maisha yangu.
Yaani umeambiwa ukisema unahatarisha maisha yako.
Ndio.
Ni nani aliyekuambia hivyo?
Bichozi.
Bichozi?
Ndio.
Bichozi yule mjua mimi? Sawa.
Yaani mtu kupata msamaha moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu. Hilo ninalotegemea mimi mumeo, na ndio kumi ambalo nitakaloifunga mimi. Sijui umenielewa vizuri?
Kumi la mwisho, mume wangu. Kitabu gani wewe ulichosoma hicho?
Sasa usichokielewa kiko wapi? Wote wanaofanya ibada, sijui mtu anaenda hija, sijui mtu ana swali la sijui swala tano, sijui ana swali Ijumaa.
Lengo na makusudio, kila mmoja anahitaji awekwe mbali na moto wa Mwenyezi Mungu. Na sisi katika funga tumeweka katika mwezi mzima, kumi la mwisho ndio tumetengewa sisi. Na mimi nimeona ni sahihi nifunge ndani ya kumi langu la mwisho, ndio ambalo kila mmoja anahitaji apate nusura hiyo kwa Mwenyezi Mungu, ndio naifanya mimi mumeo. Sasa kwa kuwa wewe umeshindwa kuniwekea chakula mimi mumeo, haikuishia hapa. Naenda kula mgawani.
Hey, ama kweli kila mtu ana vitabu vyake.
Ya Ramadhan, Ya Ramadhan,
Sawa, wewe utafunga. Ila mimi ndo nimeanza kufunga. Naomba unipe tu pesa. Kama huna pesa niambie mimi niondoke. Na kama hutaki kunipa hiyo pesa mimi naondoka.
Na tufunge kwa imani, na tufunge kwa imani, na tusome Qur'an, kitabu chetu cha dini.
Yaani mwanamke anajisahau kabisa yani. Yaani anajiona mrembo, lote jukumu langu. Nampambania. Yaani nampambania yule mwanamke kiukweli. Apendeze. Avutie. Leo naambia pita ndani, anasema mwezi. Haya mambo ya kufunga kufata mkumbo hayapendezi. Hata siku moja sije kumuona mtu anafunga kwa ajili fulani kafunga. Funga ya kweli inabidi itoke moyoni. Na wasichokijua haya makumi ya kwanza kama ya urembo tu. Kumi la kwanza la pili ni urembo tu. Kumi muhimu kabisa, kumi la mwisho. Kama angekuwa wanalijua hilo wote, mimi naamini tusingefunga. Tungekuwa tunakula, tuna starehe, tunafanya mambo yetu. Kumi la mwisho hilo ndo tunafunga.
Ya Ramadhan, Ya Ramadhan, Ya Ramadhan.
Ni sawa unalozungumza, ila naomba nikushauri kitu. Ni kwa nini usiweke tu naye ukaribu? Kwa sababu jambo ambalo unataka kuliamua wewe ni gumu na litakuwa ni baya sana.
Ni sawa unachokisema, lakini mdogo wangu anazidi kupoteza furaha kila kukicha. Yaani anazidi kubadilika, ni mtu ambaye sio mwenye furaha wa siku zote. Yaani inafika hatua hata mimi mwenyewe nashindwa jinsi gani naweza nikamsaidia kwenye hili.
Lakini antu bakayomba giki bora unoge umwine mwana oko akulelele ulukulelela, nadhani itakuwa inasaidia sana, kwa sababu utaweka naye ukaribu. Kwa ungeonaje wewe ukaweka naye, yani ukawa naye Bennett, yani ukaweka urafiki kabisa, au unaonaje? Yani unaweza ukamwomba tu akawa ni mama wa hiari.
Mdogo wangu, hii Ramadhani imetujia vibaya sasa.
Be dada.
Hatujui hata jioni tunafuturu nini, na wazazi wameenda shamba. Kwa hiyo sasa cha kufanya, nataka nikuagize pale ninapokuagizaga siku zote, ukachukue pesa na upitie dukani ununue futari tuje kupika.
Lakini dada, si nilishakwambiaga kuchukua hela za wanaume haifai. Ukija kulinganisha huu mwezi wa Ramadhani utapata dhambi.
Mkelelege bwana, unategemea jioni tutakula nini? Unacho cha kukila wewe?
Sina.
Kwa hiyo unategemea tutakula nini?
Twende hata msikitini.
Wewe usitaki kuona mtu msikitini anagawa futari wewe?
Ndiyo.
Umeona mara ngapi wewe?
Nadhani iko ni kitu ambacho kitakuwa kinasaidia sana.
Aheno ilomela sawa, ila tu unakulolo mhakunoku idigikwene lilogi unachokizungumza ni sahihi. Alafu nimchukue mdogo wangu nikamkabidhisha yule mama. Ah, hiyo la hiyo. Labda ngoja nitajaribu.
Sio utajaribu, yani fanya hivyo, yani ukiwa naye karibu atasahau kabisa kuhusu kumfanyia mdogo wako jambo baya.
Ila ndugu yangu ni kazi sana. Anyway, ngoja tuone. Nashukuru kwa ushauri mzuri. Ngoja tuone. Tukubo ni moto letela. Ni no twala tu.
Hivyo tu. Asukuma bakayomba. Na so sende na chilele moga jana.
Wewe.
Do bayanga.
Mara nyingi sana.
Sikia, usinichanganye saizi. Swaumu ishanipalala kichwani. Sijui unanielewa? Mimi nakwambia nikutume, unaniambia oh, kuchukua pesa za wanaume sijui sio vizuri Ramadhani. Yaani wewe hiyo pesa ya wanaume ndio inakulisha inakuvisha mpaka sasa hivi umefika hapo na inakupeleka shule. Sasa sikiliza nikwambie. Nainua hizi ngoko zangu hapa naenda kuchukua pesa. Na nikirudi nikipika iftari sijui kama utagusa wewe.
Ya Ramadhan, Ya Ramadhan.
Da. Kama funga yenyewe ndio hii, si kafunga kitu.
Hukupaswa kumwambia lolote, maana yule ni mbea sana.
Sasa ningefanyaje? Nimekuja kwenu sijakukuta na jambo lilikuwa linanikereketa.
Inapaswa tumtafute na tumkanye ili asimwambie mtu yoyote.
Haya sawa.
Ila na wewe usimwambie bibi yako kama mimi umeniambia.
Sawa, mimi sitomwambia mtu, hata bibi mwenyewe hataki mtu ajue siri yake.
Haya. Ila na wewe usiwe na mawazo.
Haya sawa.
Twende tukacheze rede.
Rafiki yangu, mwezi wa Ramadhani wote huu unabeba maiti?
Kwani wewe umeshaanza kufunga?
Mimi nafunga toka ianze Ramadhani, mimi niko kwenye saumu.
Hiyo hiari yako bwana. Kila mtu ana maamuzi yake. Kama wewe umeamua kufunga mwanzo, mimi sifungi. Kumi langu la mwisho nitafunga. Kwa hiyo nimeamua kuandaa kitoweo kabisa.
Mimi nimeamua kufunga Ramadhani toka ianze mpaka sasa hivi naendelea kufunga. Na vyombo vyangu vyote nimeshavifungia ndani. Lakini rafiki yangu bado hajabadilika tu, unaendelea kubeba maiti tu. Una faida gani ndugu yangu?
Sasa nikwambie kitu tu, mizali umeamua kufunga mapema, usije kuniomba kitoweo. Hilo ulielewe hilo. Na sikupi.